Kubwa, hajashughulisha akili sana, lakini jambo limeenda na limependeza. Unaweza ukasema ni uzinduzi wa fainali za kombe la dunia au fainali za AFCON.
Kumbe ni Yanga Day.
Kumbe ni Yanga Day. Tumefurahi na tumependa. Na yani kwa Yanga Day mimi nawarate kwenye 9 ya 10 kwa sababu mwisho wa siku hamna kitu kikamilifu ambacho kiko anda mwanadamu. Kwenye kuirate mimi naipa 9 ya 10. Tukio limefana kuanzia msanii wa kwanza, ma DJ, ma legend wale wa Bongo Flava, Amsha Amsha MC wa tukio, kila kitu kilikuwa perfect. Display za kwenye TV za uwanjani, matukio ya fataki, kila kitu kilikuwa vizuri na I hope na nyinyi waandishi wa habari mmeenjoy.
Turejee kwenye mchezo Kevo. Nini haswa ambacho kimeifelisha Young Africans kuto kupata ushindi? Yule anayecheka mwanzo huwa anafurahi kuliko yule anayecheka mwisho.
Sasa unasema nini kimemfelisha Young Africans kupata matokeo? Tungepata matokeo yalikuwa yanatupeleka wapi ya matokeo? Ilikuwa ni mechi sisi ya entertainment. Damaro amecheza dakika 10. Yule mchezaji wetu Peter Shalulile amecheza dakika 45. Kuna mchezaji ameingia substitution na ametolewa. Tulikuwa tumeanza na mechi na jezi nyingine za kijani, tumekuja kipindi cha pili na jezi za njano. Lini mechi official mmeshaona kitu cha namna hiyo?
Hakuna.
Leo sisi tulikuwa tunajifurahisha. Tumefurahi na tunarudi nyumbani kujipanga kwa ajili ya mechi ya Jumatano.
Kwa hiyo wale wa jana.
Jana hawa leo wangecheza na wale wa jana, wale wa jana wangefungwa hata 5.
Ah?
Sasa wewe namba 12 yule amecheza hadi TP Mazembe, nani anaitwa yule?
Zemanga Soze.
Mzee Manga Soze. Jana kulikuwa kuna mchezaji wa design hiyo.
Hakuna.
Jana mchezaji wa maana alikuwa Elvis Rupia. Ila leo kuanzia kwa goalkeeper wao ni mtu, fullback wao ni mtu, namba 7 wao ni mtu, 12 ndio usiseme, aliyefunga goli la pili ndo mama. Leo sisi tumecheza na timu kweli. Ikangalombo anaanzia sabu. Wewe uone hapa sisi tumecheza na timu kubwa kabisa. Sisi tumecheza na timu kubwa na kipindi cha kwanza ile ndo Yanga sasa.
Ulitegemea Aigles du Congo angetoa upinzani wa namna hiyo?
Mimi nilitegemea kwa sababu ni timu kubwa. Ukiona timu imesafiri kutoka taifa moja kuja taifa jingine, mechi wanachukulia very serious. Na wamechukulia serious na imewalipa na wameshinda. Lakini sisi hata kama tumefungwa hatuna cha kupoteza. Ila sasa unajua kocha mgeni kwenye Yanga, kocha wetu.
Kabisa.
Kwa hiyo nimwambie Manqoba Mang'iti. Manqoba Mang'iti. Kile kikosi cha kipindi cha pili shauri yake. Kile kikosi cha kipindi cha pili shauri. Kikosi cha kipindi cha pili kilikuwa kina mawate player, lakini walikuwa wanakosa wachezaji wazuri wa kuwasaidia au mawate player. Kwa hiyo Manqoba Mang'iti kauge yako.
Salamu zimfikie.
Sala Manqoba Mang'iti kauge yako Manqoba Mang'iti.
Kikosi cha pili hicho.
Lakini I hope ilikuwa ni mechi ya Bonanza, haiwezi akaenda kwenye mechi ya mashindano na kipindi na kikosi chake, kwa sababu Boka alikuwepo uwanjani. Anacheza namba 1 na Zimbwe. Kwa hiyo I hope hawezi akafanya hivyo kwenye mechi ya kimashindano. Ngoja tusubiri kuona Jumatano kinani. Jumatano matokeo ni mawili. Yanga mfunge Simba au Simba afungwe na Yanga. Yaani hakuna matokeo design yoyote yale. No excuse. Shashaman utamkuta kikosi cha kwanza.
Kwamba kocha atakuja kivingine.
Hivi ngoja, hivi mmemwonaje Eric Mwijage? KMC ni matapeli kaka.
Mtu.
Walikuwa wanataka kwenda na ule mchezaji championship akafanye nini kwenye viwanja vibovu vibovu. Eric Mwijage, what a player. Ukisikia tafsiri ya mchezaji wa Kitanzania wa kizawa, kiwango anachojielezea uwanjani, akihitaji makala ya mchambuzi yoyote anayetetea wazawa, ndio yule Eric Mwijage. Dakika chache alizopewa ndani ya kikosi cha Young Africans, ubora mkubwa, kila mtu amemnyooshea mkono. Na hii iwe alarm kwa wachezaji wa kikosi cha kwanza cha Yanga wanaocheza winga zile za pembeni, wawe makini. Mwijage yuko very serious na kazini kwao muda wote panaweza pakawa na kazi.
Bwana, nianzie hapa kwenye sajili mpya za Young Africans za kitaifa. Ninaanza hapa kwa Hussein Zokwani. Winga huyo, mali kweli kweli, pasina shaka mmeiona na nyona.
Sasa namrate vipi wakati pasi anapigiwa na Casemiro? Casemiro mechi official lini ya Yanga wewe rasmi umeiona? Yaani ni mreti mchezaji kwamba ni mbaya kwa sababu amepigwa nyuma, anacheza na Ninja, usijui anacheza na nani, wachezaji ambao ni wa under 20. Kwa sababu kikosi cha pili karibu wote ni under 20. Fullback mlimuona kule. Kwa hiyo huwezi ukamjaji Kangwanda na wachezaji wale. Hauwezi ukamdai Zokoane na wachezaji wale. Hauwezi ukamdai striker la boli Ibrahim Cheick Toure kwa kikosi kile cha pili. Zanzibar kuna jambo tunaenda kulifanya, tunaenda ku make statement.
Ndio mtakapowadai huko.
Wao wamefungwa jana, sisi leo tumefungwa na tumeridhika. Hakuna kelele ya kumlaumu yoyote, tunaenda kujipanga. Sasa la mwisho niombe management ya Yanga, uongozi wangu wa Yanga chini ya Engineer Hersi na kamati tendaji, ili swala la uwanja tuame uwanja wa Uhuru.
Mwamie wapi?
Uwanja wa Uhuru una manyanyaso. Mechi ya leo kabla hata muamuzi aliyochezesha mechi hajaondoka uwanjani, tushaanza kufukuzwa na virungu. Huu uwanja wa Uhuru tumefukuzwa leo mpaka na kuna harufu ilikuwa inapita kama ya mdalasini. Watu wametoka wanakohoa, unaweza kusema huko ndani kulikuwa kuna nini. Tuame uwanja. Kwanza uwanja ni mgumu. Uwanja kupeleka pressure kwa wachezaji ni ngumu. KMC pale mchezaji ukizingua ni maneno unaokutana nayo, mbona unakaa kwa akili. Kwa hiyo
Mrudi kule kule.
Kwa hiyo kwa matokeo ya leo
huu uwanja ni mzuri na serikali imejitahidi kuukarabati vizuri, ila management ya uwanja wa kufukuza mashabiki kabla hata ya dakika 20 tokea mechi imeanza hatuutaki. Huu uwanja Yanga sisi tuame, kama tutabaki hapa basi walegeze masharti ya watu ambao wanaambiwa wafukuze watu baada ya mechi kutamatika. Kwa sababu mwisho wa siku watu wamelipa 100,000, watu wamelipa 20,000, watu kwao ni sikukuu. Sasa mtu mechi imeisha kwanza Yanga ishafungwa. Bado tena unamtoa na bunduki, sio unamtoa na fimbo za nini? Huu uwanja tuame, hautufai. Na cha kuongezea baada, maana cha mwisho nishasema. Jamani, tuongee taratibu. Jamani, haya mambo ya sherehe kuingia kitumbua kuingia mchanga sio mazuri. Hivi mnaonaje hizi Yanga Day, Simba Day tukawaita Mtibwa, KMC?
Tena.
Hawa watu wa kimataifa wako serious. Watu wamepanda ndege wanajua wanaenda kucheza mechi ya finali ya kafu. Bwana, hizi mechi bwana, ngoja.
Kwa hiyo hii kidogo imekuuma hii.
Hizi mechi bwana unaita akina KMC kidogo uje uchangamshe ufunge sita watu waondoke na furaha.
Unawaita championship huko.
Unawaita akina TMA.
Unawapiga 10.
Whatever watavyoongea wachambuzi juu Yanga ameleta kupimana nguvu na timu ndogo. Ila leta tushinde sita tuondoke kuanzia asubuhi, performance za uhakika. Ma DJ wametuburudisha. Utambulisho wa viwango wa wachezaji kwa MC Ally Kamwe. Sasa tunaondoka tumefungwa, hiyo furaha unaipatia wapi? Leta KMC, TMA, Mbuni.
Sina kuwa imewajenga, lakini kufahamu wapi ambapo mmekosea.
Hivi Mbuni leo walikuwa na mechi?
Ana.
Wangealikwa Yanga Day Mbuni bwana. Wangealikwa Yanga Day bwana. Mambo gani haya?
bwana, Kevo, nikupe mzigo wako bwana.
Sio mzigo wangu kaka. Situmii hizo kaka.
Au tumie
Tena.
Situmii.
Shetani nakuomba shetani.
basi, shukrani sana.
Nakuomba shetani.
Afu.
Kwa muda wote walikuwa hapa town hawatafuti mechi ambayo ni kamili jayo, ndio hiki ambacho madhara yake kama haya.
Hamna hata tuliocheza nao ni wazuri, si hatujachukua timu kwenye vichaka, mmeona wale wanaenda kucheza shirikisho na Azam wale ujue. Kwa hiyo tumepimana nao bavu sawa sawa, na kama mnavyoona hawajacheza wote. Kwa hiyo wale waliocheza tumepimana nao bavu, tumepata matokeo hayo, sio mabaya. Timu tumekiona kiwango chake. Focus yetu ni tarehe 12 jamani, sio hii.
Umewaona mawatapea? Tuanzie hapo, umewaona mawatapea?
Nimewaona wote jamani, nimewaona wachezaji mbona wazuri. Yaani hawawezi kutumia nguvu kwenye mechi ya kirafiki wakaumizana wakati wana mechi ngumu kesho kutwa. Nadhani hiyo ndio sababu pia. Kwa hiyo kocha mbinu zake zimeishia hapa. Focus yake ni tarehe 12. Tukutane jamani Zanzibar.
Kwa kikosi hiki mtamfunga mtani? Wanadumbi kule na wachezaji wengine wakali.
Doumbia ya kuchovya huyo. Sisi wachezaji wetu ni wazuri jamani. Na kama nilivyoelekeza, hawajatoa mbinu zote jamani, tumebakisha. Tarehe 12 sio mbali. Kesho tarehe 10 ujue. Tarehe 11 waenda Zanzibar. Tarehe 12. Kwa hiyo nadhani tukifungwa hiyo sasa ndio mje kuniuliza mawata player mawatawati, nitawajibu.
Kwa uchache tu mzungumzie kidogo Shalulile, kwa sababu umemuona kwa muda mchache, mikimbio yake mpaka amefunga bao la penalti.
Shalulile ni wata player, sasa mimi nitamwelezeni wata player bonge moja la mchezaji. Wewe umeona kacheza kidogo tu lakini tumeona mambo yake. Yule ana balaa, tarehe 12 kabakisha hivyo.
Ndio ile ile tunakuja, usitukane mwamba kabla hujavuka mto. Mliwacheka sana wenzenu.